Unamkuta kijana ana miaka 18, mtaniwia radhi Sheikh Bali, ana miaka 18, anapenda dini mashallah, lakini anapenda dini huyu anafanya kazi ya kuzurura kwenye tablighi miezi mitatu Zambia, miezi minne Msumbiji, Pakistani, sijui wapi. Umri huu kama ni dawa, kwa nini usikae ukasoma kwanza? Kwa sababu hii dini unayoitangaza Mungu kamwambia mtume atoe taarifa dunia nzima, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Sio yeye tu, ana wa manittabani. Toa tangazo hili Muhammad, hii ndiyo dini yangu, na walingania waja za Mungu kuja katika njia hii anayoiridhia Mwenyezi Mungu, ala basira, shibhu jumla fi mahali nasbi ala alhali, hali nikiwa na utaalamu wa da'wa, anajua nini anachokifanya. Kwa kanuni, kila panapokuwa na mufaddal lazima pawe na mufaddal minhu. Hivi kutembea tablighi bila ya ilmu iwe ni bora kulikoni darasa kukaa ukasoma? Mtume Muhammad aliwaambia masahaba, man kharaja fi talabi lilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarjia, mtu yeyote aliyetoka fi sabilillah, fi sababia, kwa sababu ya kwenda kutafuta nini, fi talabi ilmi, kwenda kutafuta ilmu, katoka lengo la kutoka akatafuta elimu, fahuwa fi sabilillahi hatta yarjia, mtu huyo anaandikwa yupo katika jihadi mpaka anarudi. Kutumia vizuri muda, lakini sio vijana. Masahaba wa Mtume Muhammad walisoma wakiwa watu wazima, wengine wana wajukuu mamvi timtim, wanaenda kuanza alifu be te kwa Mtume Muhammad, watu wazima. Ni jambo la aibu na mkuta mtu anajiita Muislamu ana miaka 50 60, hata utaratibu wa kuchinja hajui. Ni jambo la fezea. Walimu wenzangu wa madrasa na maimamu wangu, kuna haja ya kufundisha fiqhu la amali. Waislamu japo kuchinja kwao. Leo atafatwa Shekhe Bali, mtu kafiwa na babake, kile kitendo cha kufa.